Madiwani wa Halmashauri ya Tanganyika mkoani Katavi wamelalamikia kukosekana kwa viti na meza katika ukumbi wa mikutano na ofisi ya mwenyekiti wa halmashauri hiyo na kupelekea madiwani hao kukaa chini wafikapo katika ofisi hiyo, huku wakidai kushindwa kuandika kumbukumbu pindi wakiwa katika vikao vya baraza kwa kukosa meza za kuandikia. Madiwani hao wametoa kilio chao katika kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri hiyo ambapo wamesema walikubaliana swala hilo toka mwaka jana lakini mpaka sasa bado halijatekelezwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakumbuka toka mwaka juzi na mwaka jana tumekubaliana swala la kuweka meza kwenye ukumbi wetu huu. Sasa hili swala tumelisubiria kwa muda mrefu, tunaona halitekelezeki. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikwambie ukweli, kinatutesa. Mimi hapa ni diwani, mjumbe wa kikao. Nikishika kitabu hiki nikisema nipekue, natakiwa nitoe vitu vyote vingine mkononi niweke mfukoni, pa kuweka simu hamna. Makablasha mimi naweka chini huku, nikinyosha mguu na kanyaga kablasha.
Mwenyekiti, tunapokuja kwenye vikao tunatamani kuandika ili tuweke kumbukumbu. Kuna kipindi tuko kwenye kamati hatupashwi kutoka na vitabu, lakini kuandikia kwenye magoti ni aibu, na kwanza hatuwezi. Hebu tufikirie kama tungetoa hiyo meza mliokalia hapo mbele, mnaweza mkafanya kazi. Na sisi tunaomba tujaliwe kama mnapojijali, ndio utaratibu unaotakiwa. Hakuna ofisi sio na meza hapa. Tukikaa kwenye utaratibu huo, utaona tunaboresha kuanzia kwenye makablasha, lakini na kutunza kumbukumbu ya kile tunachokiongea.
Akijibu malalamiko hayo, mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Tanganyika Shabani Juma amesema wameshatangaza tenda kwa ajili ya kupata mzabuni wa kutengeneza meza na viti katika ukumbi huo.
Kwenye ukumbi tulishapokea shilingi milioni 300 na tumeshatangaza tenda. Kwa hiyo tenda ikishakamilika tutapata mzabuni atutengenezea ukumbi wetu, viti vyote vitakamilika na meza, na ukumbi utakuwa una design tofauti kuliko hivi ambavyo tunavyo. Na hivi viti sio viti stahili vya ukumbi wetu. Hii ni kwa muda tu tunakaa navyo. Kwa hiyo muda wake ukifika viti vyote tutavitoa, tutakuwa tuna viti vile vya kisasa na meza zake. Kwa hiyo tenda tushatangaza kwenye mfumo, taratibu zikamilika, tunanunua viti. Tunanunua nani, tunakuwa na viti na meza vya ukumbi wetu. Kwa hilo mheshimiwa, nafikiri msio na wasiwasi.
Upande wake mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu amewataka madiwani kuendelea kuhakikisha watoto wote wanakwenda shule na kuingia darasani. Neema Huseni, Nipashe Digital.